فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Kuna suala kwamba ikiwa mfumo wa serikali katika nchi unalazimisha kwamba waajiriwa wote watibiwe kwa njia ya bima, kwa njia ya insurance, na mashirika yanayoajiri yamelazimishwa ya watolee 10% ya mishahara yao katika hiyo insurance, na wao wafanyakazi wakatwe 10% katika mishahara yao kwa ajili ya kulipia hiyo bima ya afya. Sasa ikiwa msikiti una hospitali ambayo inatoa huduma ya afya kwa malipo, je, inaruhusika kisheria kuwapa huduma hiyo ya kiafya hawa wafanyakazi ambao wanalipa kwa njia ya kadi za bima, ukichukulia kwamba hili ni suala ambalo limelazimishwa na serikali na litapelekea ikiwa hawakuwatibu wafanyakazi kama hawa, basi hata biashara yao itaanguka na hatimaye itawabidi waifunge hospitali au waikodishe kwa mtu mwingine, na wao lengo lao ni kuanzisha hospitali ambayo inaweza kutoa matibabu ya stara kwa wanawake, kwa maana watatibiwa wanawake na wanawake wenzao, jambo ambalo limefurahiwa na wengi katika wananchi, hususan walio Waislamu, ambapo ikiwa itakodishwa kwa watu wengine, basi matibabu hayo ya stara inaaminika kwamba yatakosekana. Kwa hivyo suala, je, inaruhusiwa idara ya msikiti kutoa huduma ya afya kwa watu wanaolipa huduma hiyo kwa njia ya insurance au bima ya afya ambayo imelazimishwa na mfumo wa serikali wa nchi? Jawabu, kwa mujibu wa wenye ilmu, kwa vile idara ya msikiti haimo katika mkataba wa bima, lakini mkataba ni baina ya mfanyakazi au shirika lake na hiyo kampuni ya bima, wao idara ya msikiti wanapokea tu malipo yao kutoka katika bima, basi hilo halina neno, kwa maana wao hawana jukumu lolote katika kutoa huduma hiyo ya afya, huduma ya afya kwa hawa wafanyakazi wanaolipiwa na bima. Wao hawana mkataba na kampuni ya bima. Mkataba ni baina ya mfanyakazi na kampuni ya bima, au baina ya shirika la huyo mfanyakazi, yani mwajiri wa mfanyakazi huyo, na kampuni ya bima. Idara ya msikiti au hospitali inayoendeshwa na idara ya msikiti inapokea malipo yake kutoka katika bima, lakini hapana mkataba baina yao na bima. Basi hilo halina neno na wao hawana jukumu. Wallahu alam.